Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Nyembela, wewe ni mwandishi wa sports mwandamizi na umekuwa kwenye industry ya football kwa muda mrefu Tanzania. Simba na Yanga sasa hivi wamehamia katika vita ya usajili baada ya ligi kumalizika, kwa maana ya kwamba ligi imemalizika kwa sababu bingwa ashajulikana, kwa hiyo wanacheza mchezo wa kukamilisha ratiba tu. Simba na Yanga wamekuwa na tabia ya kumgombania mchezaji mmoja hao. Moses Phiri alikuwa anahusishwa na timu zote mbili, Simba na Yanga. Bahati nzuri kwa Simba ametoa kwao. Aziz Ki the same, anahusishwa na Yanga kwa kiasi kikubwa, lakini pia Simba wana interest na wengine wanasema labda wanafikia mbali wanasema Yanga wanafanya geresha kuwazuia Simba wasiende tena kuonyesha nia yao. Unadhani nini kinapelekea watu wote wanakuwa na interest karibia kila mwaka wanakuwa na interest na mchezaji mmoja huyo huyo?
Well, labda tu tunaweza nikakujibu swali lako kumradhi, kwa ufupi, na labda naweza nikaeleka kwa hivi kwamba inapofika vita vya usajili tunafahamu kabisa uhalisia wa ligi yetu hapa nyumbani, lakini pia uwepo wa mawakala, lakini pia uwepo wa sisi waandishi wa habari kuweza kumtengeneza mchezaji, kuweza kumkuza kwa namna tofauti. Kwa hiyo kuna thamani ambazo wachezaji wanapanda, lakini pia yani value ya mchezaji inapandishwa kutokana na hivyo vitu vitatu. Tunasema waandishi wenyewe ambao ina maana ni media, lakini pia kuna mawakala ambao wanafanya kazi moja kwa moja pia na waandishi wa habari. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ligi yetu ubora wake umezidi kuimarika hasa kwa msimu huu na hasa kwa wachezaji ambao umeniulizia. Tumeangalia ligi, Simba wamekuwa na matatizo katika maeneo gani? Yanga licha ya performance yao nzuri nao kuna maeneo ambao wanayafahamu yana upungufu wao. Kwa hiyo ni timu zenyewe pia zinatumia ujanja. Nasema kwamba kuna timu moja inazungumza, kuna kauli waga inatoaga ya mbinu za kijasusi. Mimi naweza nikampandisha value mchezaji ili wewe na wewe uende ukamkimbilie. Na kama utakuwa sio makini basi unaweza ukachukua mchezaji ambaye sio kiwango hicho wala sio ya namna hiyo. Kwa hiyo kuna mchezo wa panya na paka. Panya na paka kwa maana ya kwamba nani anapotoka nani anatamba. Na kwa msingi huo basi tunaweza tukaangalia kwa urefu kwa kusema kwamba Simba na Yanga kila timu inataka ifanye vizuri. Tunaangalia thamani ya ligi, tunaangalia eneo ambao wanakwenda kuwakilisha kimataifa. Lakini huwezi ukaenda kucheza bila kuwa na wachezaji wenye ubora wa namna hiyo. Na ndio maana kila mmoja akisikia mwenzake anachukua mchezaji huyu hapa anaenda kumtupia jicho ili kuona kwamba kama anaweza kumfaidisha. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni mzuri kwa wachezaji kwa sababu wanafaidika, wanapata kitita. Kwa upande mwingine ligi yetu inazidi kuonekana ina thamani kutokana na hiyo pesa ambayo inawekwa kwa upande huo. Kwa hiyo uweke kiufupi nikwambie tu kwamba ni wenyewe ni chess ambazo wanachezeana wao wenyewe kwa upande mmoja au mwingine, ili kuweza kila mmoja kwa upande wake kunufaika kwa kile ambacho kinaonekana ni bora kwa mashabiki wa timu hizo.
Kuna document zilizovuja zikaonekana kama ni mikataba. Yanga ilionyesha imepeleka ofa kwa Aziz Ki ya dola 80,000, mshahara wa dola 8,000 kwa mwezi. Simba ikaonekana imepeleka ofa ya dola 140,000, mshahara wa dola 10,000. Kwanza mchezaji huyu ana thamani hizi au ugomvi wao au bato yao imepelekea thamani hizo kufikia?
Well, na ni gumu, walioenda kupeleka hela watakuwa na jibu sahihi kwamba ni kweli hela hiyo walioipeleka ndio thamani ya mchezaji au namna nyingine, kwa sababu nafahamu kwamba wewe umekuwa ni mwenyeji na unafahamu na vizuri, wewe ni mmoja wa watu ambao tumekuwa maeneo mengi Cameroon na wapi, na unajua thamani halisi za wachezaji wa West Africa. Kuna wachezaji wanalipwa dola 300 mshahara wa mwezi, kuna wachezaji wanalipwa dola 400. Kwa hiyo thamani ya mchezaji nadhani inatokana na wakala wake na jinsi alivyoongea. Kwa hiyo siwezi nikashangaa kwa sababu kama unazungumzia Ki Aziz, tunaangalia wachezaji wangapi wa ASEC Mimosas ambao wameuzwa kwa thamani gani kwenda Ulaya na wangapi wameuzwa kwenda timu nyingine kwa thamani ya kiasi gani. Kwa hiyo siwezi nikashangaa kama mchezaji huyu anafikia kiwango hiko, na siwezi nikashangaa kama mchezaji huyu hafikii kiwango hiko, kwa sababu pia moja ya vitu ambavyo vinakupa nguvu ni kuaminisha mashabiki wako au wapenzi wa timu yako kwamba mchezaji unamleta na thamani na atadeliver kwa thamani ya pesa yake.
Shukrani sana.
Asante.